Hivi mama, bado hujachoka tu kupanda ngazi zenyewe?
Hapana, sijachoka.
Kabisa.
Sijachoka kwa sababu naenda kwa mwanangu, sijachoka.
Kweli? Si wengine ni vijana unajua.
Ni vijana, lakini mimi sijachoka kwa sababu nina furaha kwenda kumuona mwanangu.
Ni jambo jema. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuelekea nyumbani kwa Tajiri Chui, na huyu ambaye unamuona hapa ni mama yake mzazi na Tajiri Chui. Tunamsurprise, tutamkuta ama tutomkuta, tuliache kama swali. Of course mimi naitwa Manon, niko na mama hapa, mama mzazi wa Tajiri Chui. Umealikwa ama ilikuwaje?
Nimealikwa na mwanangu.
Mwanao ndio amekualika ama mkweo ndio ambaye amekualika?
Mkwe wangu ndo kanialika, kaniambia njoo mama upaone nyumbani leo, nyumbani kwangu kuzuri sana, njoo upaone.
Bana.
Kwa hiyo nimeona si vyema, ngoja niende.
Kwa mwanao. Sawa, na ndio umefika tayari hapa. Sasa tutamkuta ndani ama tutamkuta mkweo, mimi na wewe hatuelewi. Bana, ndio tunafika hapa nyumbani na of course niko na mama.
Ndio.
Wow, huyu nani huyu?
Mkwe wangu huyu.
Who is this guy? Mkweo.
Asante mwanangu.
Okay. Mambo, uko fresh?
Poa, niko fresh.
Tukaribishe ndani basi.
Karibuni.
Basi sawa, tunamsikiliza mama hapa. Mama mjengo. Mama vipi?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Nani ambaye ananitambulisha mimi? Mama ndio ananitambulisha, wewe unatutambulisha? Mama, hebu tutambulishe.
Nijitambulishe kwa mimi mwenyewe au wewe?
Mimi ndio nitambulishe na wale ambao wanatutazama waweze kuwatambulisha huyu ni nani.
Huyu ndio atambulishe mkwe wangu kwa sababu yeye ndio mwenyeji wetu. Sababu yeye ndio mwenyeji wangu, inabidi yeye akutambulishe sasa.
Nadhani tukae kwanza.
Au sio?
Mengine yatafuata.
Haya, inshallah.
Inshallah. Mtoto na umemsurprise, akutegemea ujio wako hapa lakini leo umekuja. Kwanza unajisikiaje leo kwa mara ya kwanza mmekaa meza moja na mnaelewana kama hivi?
Nimejisikia furaha sana. Yaani nimejisikia furaha vibaya mno. Leo kukaa na mwanangu kwenye jumba lake zuri hili, maana lile tunaona kile chumba leo kile cha maajabu ajabu leo hamna hapa. Hapa nyumba nzuri vibaya mno.
Unashangaa tu mjengo.
Yaani nimeenjoy vibaya. Nimeenjoy mjengo wa mwanangu hapa na mkwe wangu kanipokea vizuri, namshukuru Mungu. Ndio hivyo. Nimefurahi kuonana na wanangu.
Jambo la heri.
Jambo la heri sana.
Unamwambia nini Chui?
Namwambia mwanangu awe na
Tunatamani tusikie yani stori zenu mkipiga hapa mkizungumza. Unajua mama hajaonana na mtoto muda mrefu, hawajapata muda mzuri wa kukaa kama hivi na kuzungumza pamoja. So tulitegemea ni kwamba ndo tayari sasa umeshakutana naye huyu hapa. Hebu mwambie kitu hapo, afu sikia anakujibu nini.
mwanangu, tuache zile tofauti zote binadamu waliokuwa wanatuambia wewe sijui Freemason, wewe sijui nini.
Mm. Mhm. Mm.
Naomba mwanangu nisamehe. Sitosikiza tena maneno ya watu.
Ah, okay. Haina shida mbona mimi. Unajua mimi nilijua tu kuna watu ambao walikuwa na ushauri. Kwa hiyo hilo sio jambo ambalo linaweza likanifanya mimi labda linitoe au linifanye mimi nikuchukie. Kwa hiyo siwezi kumchukia mtu. Unajua watu tumeumbiwa kuongea bwana. Kwa hiyo kuna wengine yaani kuna wengine watakuletea maneno haya, watakuletea maneno haya, watakuletea maneno haya. Sio washauri ni wengi kwenye maisha. Hata mimi mwenyewe pia na maadui kibao. Na wale ambao wananikubali na ambao wanakubali pia. Kwa hiyo haiwezi katokea kila mtu akupende, si unajua ile. Kwa hiyo hata washauri pia wewe unatakiwa uchunge uangalie, yaani ujue nani, yaani uangalie washauri kwanza. Huyu anakushauri nini na kinahusiana na nini? Unachambua je, ukikubali usikubali ushauri wake au ukatae ushauri wake. Kwa hiyo ndio vitu vya kujifunza kwa maisha hiyo. Yeah.
Sasa mama, story gani ambazo uko umezimiss kwa mwanawe? Kuna kitu unajua kile ambacho unakuwa mwanangu fulani mcheshi ama yuko hivi.
Mwanangu, stori za mwanangu ilikuwa na miss tu ucheshi wake. Maana mwanangu sio kisani, yaani muda wote ni mtu wa kucheka cheka tu, ndio maana anapendwa na watu. Kila mtu anampenda mwanangu sababu ni mcheshi. Sio, yani ndio hivyo ilivyo hivi.
Mali umeziona za mwanao?
Nimeziona, kuna baadhi nimeziona, kuna baadhi sijanionyesha, kaniambia atanionyesha akipata muda. Tukitoka hapa ina maana ataenda kunionyesha mali zingine. Na kuna surprise mwenyewe amesema anaenda kunifanyia, hiyo ndio sijaijua bado.
Sema mama ni mfanyabiashara, unajua anapenda biashara. Yaani ndicho ambacho mimi nakipenda kwa mama yake Tajiri Chui. Anasema maji hufuata mkondo pia. Tumeona pia Tajiri ni moja kati ya watu ambao wameinvest zaidi kwenye biashara nje na muziki pia ambao anaofanya, ni mfanyabiashara maarufu nchini. So tuje kwa mama hapa. Nje na biashara yako ambayo ulikuwa unafanya mwanzo ya vitumbua, unatamani ni biashara gani hiyo ambayo kijana angeifanya kwako ingekuwa ni jambo zuri sana?
Jambo la kwanza namshukuru sana mwanangu. Kuna gari ile alionipia baharini lile, ndio namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi linaniingizia vibaya mno kipato.
Pato. Mimi nilijua tu uweze ukapanda lile gari.
Juu na vitumbua, juu na vitumbua vyangu ninavyovifanya, lakini vile kama nani tu kama ada fulani ili kwa sababu ile ndio baba iliyowalea, si ndio?
Okay.
Lakini gari sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu amzidishie maisha.
Pesa inaingia.
Nashukuru kweli, yule ananiletea pesa nzuri sana.
Safi sana.
Nashukuru kwa kweli.